Naam, tukiweza kusonga mbele tu bado tunasalia kaunti hii ya Bungoma, taarifa ambapo imebainika kuwa mtoto wa kike bado anakumbwa na changamoto si haba katika jamii, huku serikali pamoja na wadau wengine katika jamii wakiweza kutakiwa kushirikiana ili kuweza kuwasaidia. Ni kama anavyotuarifu Nick na Abangi.
Kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike eneo la Cheptais, mwakilishi wa wadi eneo hilo Jane Chebet anahoji kuwa mtoto wa kike anastahili kupata elimu, akisema changamoto ya mimba za mapema imekuwa pigo.
Tumekuwa tukilalamika, tukilia, tukisema wasichana ni most endangered species. Lakini leo tukiwa tunaongea hivi, najua kwamba hiyo takriban ama percentage ya maneno ya early pregnancy haswa Mount Elgon, badala ya kwenda juu iko inashuka chini, na ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipewa mawaidha. Tumekuwa na organizations zimekuwa zikikuja kufunza watoto, na pia ile maneno ya FGM, ile female genital mutilation ambayo hapo zamani ilikuwa very public, ilikuwa inafanywa, wasichana pia wanapashwa tohara.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwakilishi wa kina mama katika chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT eneo hilo Jemima Temko, aliyehoji kuwa wameweza kukabiliana na swala la ukeketaji na wanatarajia kusaidia kuboresha maisha yao.
Wasichana walikuwa wanatahirishwa ama walikuwa wanapashwa tohara, lakini hivi sasa hatupashi watoto tohara, and I want to believe if there is any, then it must be 0 point something percent, because hakuna hiyo maneno ya kupasha watoto wasichana tohara. Mimi binafsi ni kati ya wale ambao tulikuwa wakati ule tulikuwa katikati ya transition period between that vice of FGM and this. And I am lucky because I was among the first wenye tulikuwa tunakatazwa. Na watoto wetu ambao sisi tumezaa sasa wasichana, mimi nikiwa kati ya wamama ambao bado wako machachari kidogo, utapata kwamba sisi hiyo maneno haiko kabisa. So we count that as a good positive change, and we count that as an achievement among other many achievements that we have done to our girls.
Mwakilishi wa kundi la Adventure Youth Group linalopigania maslahi ya mtoto wa kike PC Kemei amehoji kuwa wamejitolea kuhamasisha umma umuhimu wa kuelimisha watoto wote katika jamii, akisema wote wana umuhimu.
Na mambo ambayo yamekinga mtoto wa kike kuendelea kilinganishwa na mtoto wa mvulana. Siku hii inasherehekewa duniani kote na katika taifa letu la Kenya sherehe za kitaifa zimeandaliwa kule Tana River. Siku ya leo tumeungana hapa Cheptais kusherehekea siku ya mtoto msichana katika kaunti ya Bungoma, tukiangazia haswa masuala ya mimba za mapema na ndoa za mapema ambayo yamekithiri sana katika kaunti yetu ya Bungoma. Mwaka uliopita Bungoma ilikuwa ya kwanza ikiwa na visa zaidi ya 1000 vya mimba za mapema kwa watoto ambao wako primary na secondary schools. So lengo letu haswa ni kuhakikisha kwamba tuna rewrite the history of this county as far as teenage pregnancies and early child marriages is concerned.
Nick Nabangi, West TV.